Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibu mtazamaji wa AL BAYAAN Online TV, wazi na uhakika zaidi. Mambo mengi mazuri tunazungumza hapa. Lengo na dhumuni tuweze kufahamisha umma wa Waislamu kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Mikidadi Shabani, leo nipo na Profesa Sheikh Nurdin Mangochi. Tutazungumza mambo mengi mazuri kwa ajili yako. Karibu sana. Profesa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa mara ya kwanza kwa ambaye anakutazama kupitia AL BAYAAN Online TV, anatamani kufahamu wewe ni nani. Mara kwanza nimesema ni Profesa Nurdin. Je, ni profesa kutoka wapi? Una wadhifa gani vile vile? Si vibaya ukatuambia hivyo. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Mimi ninaitwa Nuruddin Abdullahi Ahmadi Mangochi. Haya ndio majina yangu. Ukiweza mawili, moja, matatu, lakini hayo kwa urefu wake yako hivyo. Halafu mimi katika labda habari za nyazifa, wadhifa wangu ni shekhe wa mkoa wa Mtwara kwa mujibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo ni shekhe wa mkoa wa Mtwara, na zaidi kule Mtwara au hapa Tanzania kuna hizi jumuiya za amani. Kuna hii Kamati ya Amani Tanzania. Kwenye jumuiya hii mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Mtwara katika jumuiya ya amani au kamati ya amani, whatever unaweza kutaja, ikuwa jumuiya au kamati ya amani. Lakini pia kuna jumuiya hii ya maridhiano Tanzania, jumuiya ya maridhiano Tanzania, nayo inajishughulisha habari za amani. Jumuiya hii mimi ni mshauri wa taifa katika mambo ya jamii kwenye jumuiya hiyo. Lakini kuna kitu kinaitwa Interfaith Standing Committee, dini mbalimbali, dini mbalimbali, amani na upendo, amani na upendo, dini mbalimbali. Kwenye jumuiya hiyo mimi ni mwenyekiti vile vile wa jumuiya hiyo. Utakuta hizi jumuiya zote tatu, hata hii ya BAKWATA, vyote hivi vimejikita katika suala la amani. Kwa hiyo ni mdau katika habari za amani, na pia ni mdau katika mambo ya elimu pale Mtwara. Nina shule high school inaitwa Ocean High School, au unaweza kuita Ocean Secondary School, form 1 up to 6, form 1 kidato cha kwanza mpaka cha sita kwa kawaida. Kwa hiyo ni shule yangu na imeanza miaka mingi tu, tangu mwaka 1997 mpaka sasa ina survive nzuri tu. Tena karibuni sana nyinyi mmeniangalia na wewe umeniuliza. Karibu, karibu ndugu yangu.
Naam, asante sana Profesa, shukrani vile vile kwa kufahamu. Lakini vile vile asante kwa kukubali kuweza kuungana nasi AL BAYAAN kwa kuzungumza mawili matatu. Sheikh, uko Dodoma, tunatamani kufahamu toka Mtwara mpaka Dodoma, kwa nini Dodoma? Karibu sana.
Kwa nini Dodoma?
Kuna sababu nyingi tu. Kwani mpaka uniulize jamani? Dodoma ni makao makuu ya nchi yetu Tanzania. Unaweza ukaja tu hapa. Tena ni raha kabisa ukaja hapa bila sababu yote. Sababu ikawa hiyo. Kuja katika makao makuu ya nchi. Alafu uulizwe kwa nini uko Dodoma jamani? Ungeuliza hivi kwa nini hauji Dodoma? Lakini kwa Dodoma lakini hata hivyo wacha nikwambie, katika zile jumuiya nilizokuambia, moja nilisema Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Nikakwambia mimi kule ni mshauri katika jumuiya hiyo. Pia nikakwambia kule kwamba kwa mkoani kule Mtwara ndio mwenyekiti wa jumuiya hiyo. Kwa hiyo hapa tumekuja kijumuiya ya Maridhiano Tanzania kutembelea bunge letu la Tanzania. Basi ndio kutembelea tu bunge letu, wala si wabunge sisi, wala hatuhusiki na bunge nini, lakini ni wa Tanzania na tuna jumuiya yetu inaitwa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Basi kamati kuu na mwenyekiti na katibu na wajumbe, baadhi ya wajumbe, jumuiya yetu imeona bora tutembelee bunge letu la Tanzania na sisi tupate baraka. Haya ndio tumekuja kwa ajili ya shekhi wangu.
Asante sana Profesa, shukrani vile vile kwa majibu mazuri na yanatupa nguvu kwa namna moja ama nyingine kuweza kufahamu vitu mbalimbali. Natamani tuzungumze kuhusiana na sensa ya watu na makazi. Nchi yetu ya Tanzania inatarajia kuweza kufanya sensa ya watu na makazi vile vile Agasti 23 mwezi wa 8 huu kwa Kiswahili. Unalizungumziaje kama kiongozi wa dini? Unawaambiaje Waislamu na sio kwa Waislamu wanaofuatilia sasa hivi Al Bayan kuhusu sensa hii ya Agasti 23? Karibu.
Mimi nataka niseme hivi, sio hatuwezi tukarefusha maneno marefu katika swala hili la sensa. Bora watu wajue kwamba kwenye daula au katika nchi yote ile wanakaa watu wawili namna hiyo, ndio hivyo tu, wanakaa viongozi na wanakaa raia. Basi kwanza sensa inaanza hapo. Unaona hesabu hiyo? Tumeshajihesabu hapa Tanzania tuko wawili. Hiyo sensa kwanza ujue hii, uelewe hivi. Wewe unanisikia na wewe unaniuliza. Sensa maana yake kuhesabiwa. Unaona habari kwenda? Sasa kama hamjazihesabiana wenyewe kwa wingi, lakini ujue mnakaa watu wangapi hapa katika hii ardhi ya Tanzania, na Kenya hapo wako wangapi, na huko Uganda wako wangapi, na huko wapi Somalia, sijui Uingereza au Marekani, sijui wapi, kokote kule wanakaa wawili, waelewe hivyo. Hapo ndani katika nchi yote Tanzania ikiwemo, wanakaa tuko watu wawili hapo. Kuna viongozi kuanzia Mheshimiwa Rais wa Tanzania na idara zake zote zile, huyo ndio anaitwa mtu mmoja. Alafu kuna hawa raia ndio mtu wa pili ambaye mimi na wewe unaniuliza wewe. Sasa tuko hapa ili tupate maendeleo. Unaona habari kwenda? Ujue ufahamu hiyo sensa sasa. Mimi nakwambia sasa unapata bahati, wewe unapata bahati wewe kuniuliza mimi. Mimi ndio mjumbe wa kamati ya sensa mkoa wa Mtwara. Unaona habari kwenda? Umeuliza mahala pake na ndio mwenyewe wa sensa. Usikia. Sasa vitabu vyote imeelezwa hiyo sensa. Vitabu vya Kiislamu, vitabu takatifu vya Kikristo, imeelezwa kwamba ni lazima uhesabiwe. Hapa duniani mnahesabiana na hata huko akhera pia unahesabiwa. Hawa watu kadhaa waingie motoni, watu kadhaa waingie peponi, wanahesabu pale. Unaona habari ile? Huyu alifanya mambo mazuri, alifanya hivi, si alihiji, aliswali, alitoa zaka, si alifanyaje, aliwapenda wenzie, alikaa vizuri na nini. Hao watahesabiwa, watakuwa chungu mzima. Halafu jamani, ingieni peponi. Lakini huyu alikuwa mwizi, mjambazi, huyu hivi na hivi na hivi. Na utahesabiwa watu hawa, hawa nendeni motoni. Unaona habari kwenda? Kwa hiyo sensa kwa namna ya kuhesabiwa Ni kitu muhimu, watu ni lazima kusibaki mtu. Hiyo 23 Agasti inayokuja kusibaki mtu ila amehesabiwa majumba yote. Haswa hapa Tanzania hapa tunasema hivi, hilo jambo halina shaka katika vitabu vyetu vitakatifu vyote, halina shaka kuhesabiwa. Ili pia hilo jambo ukihesabiwa, mtu wa kwanza ambaye ni rais wa nchi hii pamoja na hela zake zile ndio ataweza kujipanga kupeleka maendeleo katika zile sehemu. Dodoma hapa maendeleo yatakujaje? Sasa bila kuhesabu unaweza kuwaletea vyakula nini? Bila kuhesabu hao watu unataka kuwaletea viwanda namna gani? Bila kuhesabu hao watu hawa, yaani wewe utatoa hizo sheria zako, nani utajua anatekeleza sheria au atekelezi? Kwa mfano bungeni, ile bunge yako bila kujua mko wangapi ndani ya bunge mle. Sasa lazima ujue watoto wako, lazima ujue watoto wangapi unao. Swala la ile wala halina ubishi na wala halihitaji kusomeshwa, ni mambo ambayo ni kawaida, lazima uhesabiwe. Ili tunapo nani mtu wa kwanza huyu bwana wa serikali huyu na idara zake anapotaka kuleta elimu au anataka jambo lote, kwa mfano la kimaendeleo, lazima ajue anawaletea. Hata wageni wakifika nyumbani kwako, si utajua kama wakija watatu utawapikia chakula cha watu watatu wale. Unapika tu. Unapika pipa zima lenyewe mmoja tu.
Asante sana Sheikh. Tunazungumza hapa na Sheikh Nurdin Mangochi. Mengi mazuri tunazungumza naye hapa. Lengo na dhumuni tuweze kufahamu vitu tofauti tofauti. Tuko mwishoni, mazungumzo yetu yako mwishoni, lakini natamani kufahamu kitu kimoja. Sheikh, unafuatilia fuatilia kidogo mitandao ya kijamii. Kwa hivi karibuni kuna video niliiona. Inatembea sana na mengi yamezungumzwa hapa. Nikasema labda nimuoneshe shehe wangu hapa kidogo aseme hii video, sijui kama umeiona. Inatembea sana. Inaonyesha mlikuwa hapa, palikuwaje na ilikuwaje hii? Natamani uzungumze kidogo sana hili.
Wewe hilo ni darasa kwanza. Mimi nashukuru waendelee kusambaza hii.
Kwa nini?
Hii klipu itakuwa msambaze haswa. Mimi nimo hapo kwenye, ndio maana wakaisambaza. Nipo kwenye klipu hiyo, nasema Profesa mbone anashangilia. Sasa tushangilie si kitu gani huyu anashangaa. Sasa nataka niwaambie hiyo klipu nimekusudia na nitafurahi sana mtu akiisambaza, tena asambaze vizuri kwa nguvu zote, na ningetamani kama angetaka ujira mimi kwa kumlipa mimi, nisikie nimlipe.
Lakini profesa, kwenye hii klipu inaimbwa kwaya na wewe ni kiongozi wa dini, ipoje hapo?
Nasema hivi, habari ya kwaya, habari ya nasema hivi, klipu hii klipu itangazwe kwa nguvu zote na sababu zifuatazo. Moja, hiyo klipu kwa mtu mwenye masikio mazuri yanayoweza kusikia mambo na akawa anaweza kuchambua habari, na yeye atakuwa atacheza, na kama achezi basi sababu anazijua mwenyewe. Hiyo klipu inataja Mungu, na hiyo klipu inasema hakuna kama yeye Mungu. Sasa simama hapo kwenye Mungu tu. Sasa mtu yote ni nani anayesema kuna Mungu zaidi ya mmoja? Mungu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Usielewe. Ndio maana nikasema jamani, tangazeni kwa sababu ina uhaki wa kuongea, sio habari ya kwaya. Kwaya nikitumia jamani, neno kwaya nyimbo tu jina lake kuimba tu hiyo kwaya. Kucheza ni kule kujitikisa tikisa mtu. Lakini hiyo neno, huo wimbo wenyewe, maneno yake si kusikiliza. Mimi nimetosheka, nimesikiliza na kwamba inataja Mwenyezi Mungu mmoja, hana mfano wake. Sasa alafu naamini kwamba wote wanajua hivyo. Alafu naamini kwamba hakuna mtu atakayesema kuna zaidi ya mmoja Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mkristo ni lazima aseme Mungu mmoja, na kama alikuwa hajasema pale, kama amesema pale inatosha, na kama hajasema aseme hivyo Mungu mmoja, lakini asimtafute mtu.
Akamwita Mungu. Mungu manake sio mtu.
Asante sana. Lakini profesa, ambao wanazungumza kwa mtazamo hasi, unawaambiaje? Kwa sababu yanayozungumzwa ni mengi, unawaambia nini sasa kama wewe ni kiongozi wa dini, wadhifa mbalimbali unao, wanaozungumza kwa mtazamo hasi unasemaje? Zungumzia hapa.
Siamini kama kuna mtu atauangalia huo klipu hiyo, siamini kama kutakuwa na mazungumzo ya hasi, hayupo. Sababu Mungu mmoja, hasi vipi? Ila akija kusema hivyo tutamwelekeza kama ana Mungu mwingine yeye zaidi ya Allah. Kuna Mungu mmoja tu, na ndivyo huo klipu inavyosema. Ndio maana mimi nimecheza. Sasa labda nikuwasaidie katika upande wa Waislamu, niwasaidie. Kuna sura moja inaitwa Kul Huwallahu. Sura hiyo msikia hiyo sura hiyo jamani, okay. Ukisoma hiyo mpaka mwisho inasema Mungu mmoja tu ana mfano wake. Sasa yoyote yule hiyo klipu akisikiliza akishangilia, mimi namshangilia kwamba ameelewa ile sura ndogo tu nzuri tu ile sura ile, nendeni mkasome, ndio tuseme. Lakini mimi siamini kama kuna mtu atatazama mtazamo hasi. He, hajaniambia kuna Mungu wawili au kuna Mungu mtu, hayupo. Mungu mmoja.
Shukrani, asante sana Profesa, mambo mengi mazuri tumeyasikia hapa. Tukamilishe sasa, lolote la kusema kwa wanamtwara, lolote la kusema kwa Waislamu kama kiongozi wa dini wanaokufuatilia sasa hivi kupitia AL BAYAAN Online TV, kama na lolote la kukamilisha, karibu hapo.
Nasema hivi, na mambo mawili tu. Sensa ni kitu muhimu, kimetajwa katika vitabu vitakatifu. Itakapofika tarehe 23 ya mwezi Agosti, kusibaki mtu, nendeni mkahesabiwe ili maendeleo tuweze kuwapangia. Hilo moja. Na klipu hii labda kama nia yako ni nitafuta mimi kwa ajili ya klipu, ninasema hilo ni darasa zuri na darasa zingine zitakuja. Someni darasa hilo, alafu mtasoma na zingine. Nashukuru sana.
Asante kwa kuifuatilia Online TV AL BAYAAN. Tumezungumza mambo mengi hapa na shekhe wangu Profesa Nurdin Mwangosi. Amezungumza vitu vingi vizuri kwa ajili yako. Una fursa vile vile ya kuweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya AL BAYAAN Online TV, lakini kwa mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook, Instagram kule kwa AL BAYAAN Online TV. Nimefurahi sana kuzungumza nawe. Sana sana, asante sana.
Vizuri, nimefurahi sana, asante.
Asante sana. Maasalam, mimi naitwa Mikdadi Shabani.